Is Fresh Documentary. Leo ndani ya Fresh Documentary tupate historia ya Kizimkazi ambayo ndio sehemu aliyotokea kiongozi wetu, mama yetu na ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kizimkazi ni moja ya kijiji kilichopo Zanzibar ambapo inasemekana ndio mojawapo ya makaazi ya mwanzo ya waliokuwa wakiishi watu Unguja. Kutokana na ukaribu wa bahari, basi Kizimkazi ilikuwa ni sehemu iliyokuwa ikitumiwa kibiashara na wageni kutoka Uarabuni, India na sehemu nyingine za Afrika. Lakini Kizimkazi kuna alama kubwa ya msikiti ambao ni wa zamani sana ndani ya Afrika Mashariki, ambapo msikiti huu ulijengwa mnamo mwaka 1107 kulingana na maandishi ya Kiarabu yaliyokuwemo ndani ya mlango wake. Lakini sasa twende kwenye tamasha la Kizimkazi ambapo tunaona mwamko wa watu mbalimbali, wafanya biashara pamoja na taasisi za serikali na hata taasisi binafsi. Wanasema jambo la mama ni jambo letu. Hivyo sasa kutokana na kuendeleza tamaduni za kijiji cha Kizimkazi ambalo lilianzishwa mnamo mwaka 2001, ambalo lengo la tamasha ilikuwa ni kukuza utalii na kukuza tamaduni na kuifanya Kizimkazi iwe ni sehemu ya kuvutia zaidi ya unavyofikiria. Kwa mama ni kwetu, nasi tunaendeleza kile kilichoanzishwa hapo awali, ambapo madhumuni yake ni kuendeleza utalii, kutoa elimu juu ya mazingira, hasa upande wa bahari na viumbe wake, pamoja na maendeleo ya kijamii, yaani kuhamasisha ile miradi ambayo ipo kwa lengo la kuboresha hali za kimaisha ya kibinadamu. Lakini Kizimkazi nako pia kuna shughuli mbalimbali ikiwemo maonyesho ya muziki, ambapo wasanii kutoka ndani ya Unguja hata nje ya Unguja hupata fursa kuonyesha kile walichonacho. Basi twende Kizimkazi, mimi nawe tukajionee au tukawe mmoja ya watu wanaohamasisha shughuli za Kizimkazi. Is Fresh Documentary na Ali bin Haj bin Abdullah.